Kawa.
Mambo anasemaje?
3-0 mwanangu.
Naona mambo yamekuwa mazuri kwa upande wenu, Simba wamekuwa kama vile bado hawajawa kwenye engo mzuri. Kuelekea game ya tarehe 20, Nyinyi kama Dar es Salaam Young Africa mmejipangaje?
Simba wasilete timu uwanjani. Wasilete timu ndo solution, yani kwa mfano kama sasa hivi hapa katika kujiandaa kwao kote kuelekea tarehe 20 wanatakiwa wajifunze ni namna gani wanaweza waka escape hii mechi. Yaani kule Bunju wakae vikao, waelezane. Bwana, hapa issue sio kujiandaa kucheza mpira. Issue ni kujiandaa ni namna gani hii mechi tutaikimbia. Wanatakiwa kulala mbele Simba. Na wasipoondoka, wasipokimbia, kitu ambacho kitawatokea kitakuwa ni kitu kibaya sana.
Nimeona wachezaji wengi sana leo wamecheza kwa morali kubwa sana. Aziz Ki amefunga bonge la goli. Max ameperform vizuri sana. Wachezaji karibia wote wametoa nusu ya uwezo wao. Hii ni kwa sababu gani?
Unajua bro, tofauti ya Yanga na timu zingine, sawa, ni namna ambavyo wachezaji wetu sisi wanajituma sana, sawa. Hiyo ndio tofauti kubwa, na sio leo tu. Wewe fuatilia tu game nyingi za Yanga, kusipokuwa kuna shida fulani ambayo inatokea kabla ya kuelekea ile game, Yanga ni timu na wachezaji wengi sana wanajituma. Wewe fuatilia tu hata game ambazo Yanga hajafanya vizuri. Kwa mfano, chukulia game na nani? Chukulia game na EF. Yeah. EF nadhani ile ambayo tulipoteza 2-1 kule. Kuna namna fulani hivi wachezaji walikuwa na uchovu. Nafikiri ilikuwa kabla ya kucheza ile game, nafikiri kuna either ilikuwa ni kulikuwa kuna international competition au kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawawezi kupatikana katika ile mechi. Kwa hiyo katokea Yanga wakafanya nini? Wakafungwa. Game ya pili ambayo Yanga walifungwa kuelekea nini? Kuelekea mechi ya walifungwa na Azam. Walifungwa na Azam. Kabla ile mechi ukikaa ukiangalia kulikuwa kuna mchezo mkubwa unaofuatia Yanga na Mamelodi. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Yanga hakuweka akili nyingi sana katika ule mchezo. Alafu pia ni mchezo ambao pia ulikuja kutusababishia majeruhi. Ndio maana ikatokea Yanga wakafungwa. Tafuta mchezo ambao Yanga walitoa sare na Kagera kule. Ilikuwa ni baada ya timu kutokucheza muda mrefu. Kama unakumbuka kulikuwa kuna mashindano ya yale yanafanyikaga Zanzibar, Mapinduzi Cup, si ndio? Wachezaji wetu wengi wale senior players hawakushiriki katika yale mashindano. Alafu baada ya pale tukaelekea kwenye AFCON. Timu ilivyorudi wachezaji walikuwa very low. Sawa. Lakini kama sio hizo sababu mpaka leo mnakwambia Yanga angekuwa ameshapiga game zote na kushinda game zote. Zimeshachezwa game ngapi mpaka sasa hivi? Hii ni point ya nafikiri ni 53 au kitu kama hicho. Sasa kama
Nadhani sasa hivi atakuwa 55.
55 kitu kama hicho. Sasa kama sio hivyo, Yanga ingekuwa ameshinda mechi zote, mechi zote. Katika ligi ya Tanzania Yanga kiukweli kabisa upinzani hamna. Upinzani hamna, na kuelekea hiyo tarehe 20 mimi ni washauri tu Simba wasilete timu uwanjani. Wakileta timu uwanjani kiukweli itakuwa ni dhahama, alafu itasababishia shida. Unajua Simba ni ndugu zetu. Ukiachilia mbali masuala ya upinzani wa jadi, Simba ni ndugu zetu, tuna mablaza, tuna mafadha, tuna kina mama ambao ni ndugu zetu ambao sisi kiukweli kabisa tunawapenda. Umeshaelewa? Sasa Simba wakileta timu uwanjani siku hiyo itaweza kusababisha shida kwa ndugu zetu.
Na niliona kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba viongozi wa Simba wakija uwanjani na kama hiyo siku Simba watafungwa basi hawawezi kutoka pale uwanjani.
Yaani kama wakiamua kuleta timu uwanjani hakuna sababu ya viongozi kutokuja. Waje viongozi. Viongozi wa Simba waje na wasipate shida. Kama wameshindwa kupata ulinzi kutoka katika klabu yao, sisi Yanga Tupo kwa ajili ya kila timu nchi hii. Sawa.
Sasa ni kwamba hiyo game itakuwa ngumu sana kwa sababu tayari mashabiki washawaenieza viongozi wao kwamba hakikisheni hiyo game tusifungwe.
Ugumu wa mechi, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja katika football. Sawa. Hakuna mechi nyepesi. Kuna mechi ambazo unaweza ukaona kuna mechi timu zinashinda goli nyingi, kwa mfano 7, 8, 9, lakini haimaanishi kwamba game ilikuwa nyepesi. Katika kila ligi, si ndio? Timu zote za ligi zinapocheza mechi za ligi, game huwa inakuwa ni ngumu. Umeshaelewa? Sasa utofauti utakao kutofautisha hiyo game ya Simba na Yanga hiyo tarehe 20, kama wakileta timu ni quality, umeshaelewa quality, alafu pia na morali ambayo Yanga wanayo pia, na namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanajituma ni tofauti kabisa na wachezaji wa Simba. Umeshaelewa? Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini obvious yani kama kumsukuma mlevu mimi ninavyoona.
Nimemwona Guede naye pia amerudi kwenye fomu, naona ametupia chuma mbili leo.
Sasa hiyo ni taarifa mbaya sana kwa Simba, kwa sababu inapoonekana kwamba kuna mchezo unafuata dhidi yao, alafu kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wako chini ya form wanaongeza uwezo wao, ni taarifa mbaya kwa Simba. Alafu sio Guede tu, leo kama umeangalia vizuri mechi, Clement Mzize ameperform katika level ya juu sana, level ya juu sana, na nafikiri ni hatari sana kuelekea mchezo wa Simba kwa upande wa wapinzani wetu. Kama nilivyokuambia, Simba wasilete timu. Umeshaelewa? Wasilete timu. Kama wananiangalia, ushauri wangu wasilete timu. Au okay, unajua inawezekana labda ratiba kweli imeshapangwa, mchezo unatakiwa ufanyike, lakini kuna procedures Simba wanaweza wakazifanya. Waandike tu barua TFF kwamba huu mchezo bana, kwa namna ambavyo tunavyoona timu yetu ilivyo, waandike barua TFF kwa sababu Simba ni last born, last born wa TFF na TFF wanaweza wakawasikiliza. Sisi tupo tayari wao kupokea ombi lao la kuahirisha kwa mfano labda mchezo, wafanye tu utaratibu waahirishe tu mchezo, kwa sababu vinginevyo yani naona kabisa itatusababishia maafa, itatusababishia maafa kwa sababu unajua washabiki wa Simba sasa hivi wengi ni kama wamechanganyikiwa, na kuelekea mchezo wa tarehe 20 tunahitaji sana hawa ndugu zetu wawe katika hali salama, sawa. Kwa hiyo TFF wakisema mchezo uko pale pale, Simba walale mbele, walale mbele, wakubali tu, wapeni pointi 3 Yanga, lakini wakileta timu uwanjani itakuwa shida sana bro. Mimi
Kwa mtazamo wako unahisi kwamba tunaweza tukapata goli ngapi hiyo siku? Yaani Yanga anaweza akashinda goli ngapi? Kwa sababu tayari ushasema kwamba mnaweza mkashinda. Sasa mnaweza mkashinda kwa goli ngapi?
kwa namna ambavyo nimeona kikosi cha Simba na namna ambavyo wachezaji wa Yanga wanavyojituma kwa sasa hivi, kuna hatari ya zile goli 5 kurudi au iwe zaidi 5, 6, 7. Simba wasipokuwa makini wanaweza wakafungwa hizo goli. Umeshaelewa? Na pia inategemea na kwa mfano wakiamua kuleta timu uwanjani, inabidi kocha wao Benchika aje na strategies za tofauti kidogo ili kuepuka kipigo cha magoli mengi. Waje na mfumo wa 9-1. Yaani mabeki 9 kiungo mmoja. Vinginevyo itakuwa ni hatari sana. Unajua Simba wako katika kipindi kibaya. Timu yao haiko form. Umeshaelewa? Timu yao ipo very low. Wachezaji wote wapo down. Unajua kuna kasumba moja watu wanasema kwamba oh, michezo ya Simba na Yanga sijui haitegemeani, sijui fulani yuko form, fulani sijui hayuko form, sijui vitu gani. Ilikuwa ni imani za kizamani hizo. Sasa hivi mwenye uwezo ndo anashinda. Hizo imani hazipo tena. Sio kama unanielewa. Unajua kulikuwa kuna kasumba kwamba kuna kipindi fulani Simba na Yanga zikicheza, kuna wachambuzi wanatuambia kwamba Mechi za Simba na Yanga huwa hazitegemei nani yuko form nani hayuko form. Huwa zina mambo mengi, sijui vitu gani. Tarehe 20 bro, utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia.